Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ni fainali ya Mapinduzi Cup, ambapo siku ya leo Simba kwa upande wao wanasema kwamba wanakwenda kuanza kulichukua hili kombe ambalo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamelimisi, kwa sababu ukiangalia Simba tunavyoongea mpaka sasa wana kipindi kirefu ambacho Simba hawajalitwaa kombe hili katika kipindi cha miaka 4 chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, na mafanikio yote makubwa ambayo Simba wameweza kuyapata, basi imekuwa ni ngumu kwa wao kukipata kikombe hiki cha Mapinduzi Cup. Kupitia kwa msemaji wao wa maafisa habari Bwana Ahmedy Ally ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba siku ya leo atakwenda kuanza kwa ushindi mzito sana. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, rekodi zinaibeba klabu ya soka ya Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo wa mwisho walikutana tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na Simba alifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Na ukiangalia Simba siku hiyo waliweza kucheza kabumbu safi, na siku ya leo mpaka tunavyoongea klabu ya soka ya Simba katika Mapinduzi Cup hawajaruhusu goli hata moja, huku Azam kwa upande wao tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya michezo ambayo walikuwa wakiruhusu magoli. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama kawaida, basi ifahamike kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmedy Ally ameweza kutoa maneno ya shombo kwa klabu ya soka ya Azam, vile vile kwa klabu ya soka Yanga. Kama kawaida, wasemaji ni watu ambao wanawapa burudani mashabiki na wapenda soka kwa maneno ambayo wanasema, basi na mashabiki wanavutiwa nayo sana. Kabla ya kuendelea mbali, mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu timu zote zina hulka kama zina tabia ya kucheza kabumbu safi, kabumbu la pass na mpira wa kuvutia. Sasa hebu nenda eneo la comment hapo, toa utabiri wako kati ya Simba na Azam siku ya leo, nani ataibuka mshindi katika mchezo huu ambao unatazamiwa kuwa wa kuvutia sana machoni mwa wapenda soka bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Nenda eneo la comment kisha dondosha comment yako hapo, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi ama Azam atafanikiwa kuibuka na ushindi, na je ni wa goli ngapi? Kisha tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu ni mchezaji gani ambaye unamkubali. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmedy Ally ameanza kama kawaida maneno ya shombo. Tukienda kuanzia neno lake la shombo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na Yanga. Kwa upande wao walikuwa wameahidi kwamba wakilitoa kombe hili basi kuna tayari barabara zilikuwa zishaandaliwa kwa ajili ya kulitembeza kombe hili. Sasa siku ya leo bwana Ahmedy Ally ameweza kumposti huyu ni mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Try Again na CEO mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Kisha kwa chini Ahmedy Ally akaandika hivi: CEO anamuonyesha chairman njia tutakayopita na kombe baada ya kurudi Dar es Salaam na ubingwa. Halafu mtani akimaanisha Yanga, si ulisema mmeshaandaa njia ya kupitisha kombe, tupeni basi sisi hiyo ramani. Ni maneno mazito na kijembe kizito iko kutoka kwa Ahmedy Ally akijaribu kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Na vile vile siku ya leo vile vile ameweza kuposti picha ikimuonyesha Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha Simba, akiwa na tabasamu murwa. Kisha kwa chini akaandika hivi: leo ndiyo siku yenu ya kuchanganyikiwa, mnatamani mshangilie Azam, lakini ukikumbuka amekutoa kwenye mashindano basi unabaki kulaumu tu. Hapa akimaanisha kwamba mashabiki wa Yanga kwa upande wao siku ya leo wanachanganyikiwa kwa sababu walitolewa na Azam, na vile vile mashabiki wa Yanga wengi watakuwa wakisapoti Azam. Kwa hiyo mtu anabaki njia panda, elewi aende wapi. Kisha Ahmed anaandika hivi: na unatamani utushangilie sisi lakini unaona noma, basi unabaki kujifyonza tu. Hata hivyo usijali, tutawalipizia uonevu uliofanywa na Azam, maana ukiacha mambo mengine wewe unabaki kuwa jirani yangu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Ahmedy Ally kuhusiana na mashabiki wa Yanga walioweza kuonewa na kikosi cha Azam. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tena vile vile bwana Ahmedy Ally ameweza kuionyesha picha ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Huyu ni winga machachari na kiungo mshambuliaji machachari ndani ya kikosi cha Simba. Kisha kwa chini akaandika hivi bwana Ahmedy Ally: Nimeamka asubuhi saa 12, nimeenda chumbani kwa Sakho kumjulia hali. Alhamdulillah ameamka salama na wanawasalimia wote. Vipi Simba Sports, mmefurahishwa na taarifa hii? E bwana, kama ni mdau wa Simba nena eneo la comment hapo chini, kisha comment kwa upande wako kama Sakho ameamka salama salmini, kwa upande wako umefurahia ama umechukizwa? Nenda eneo la comment kisha dondosha utabiri wako hapo. Siku ya leo Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Hizo ndizo shombo na maneno ya mbwembwe ya Ahmed Ally kuelekea katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba ikiwa ni fainali ya Mapinduzi Cup, lakini mchezo ni dakika 90. Ngoja tusubiri tuone kipi ambacho kitajiri. Kama hujasubscribe, subscribe kwa sababu tutakuletea kila tukio, kila engo, kila kona kuhusiana na mchezo huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.